Jeshi la polisi mkoani Geita limeendelea kutoa elimu ya kuzuia vitendo vya ukatili katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nyang'hwale, huku likitoa ushauri kwa wanaume kuacha tabia ya kuwapiga wake zao kwa kutumia fimbo na badala yake watumie njia sahihi katika kuzuia uhalifu huo. Hayo yameelezwa leo wilayani Nyang'hwale na kamanda wa polisi mkoani Geita SACP Safia Jongo katika ziara iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Geita katika kutembelea na kukagua miradi ya serikali, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuepukana na vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikipelekea kuhatarisha usalama wa mke na mume. Kamanda Jongo ameendelea kukemea vitendo vya kihalifu ambavyo vimekuwa vikifanywa na watu wachache, ikiwemo vitendo vya ubakaji pamoja na ramli chonganishi, huku akitoa rai kwa mtu yeyote atakayebainika kufanya uovu huo atafikishwa katika vyombo vya sheria.
Bado changamoto iliyopo ndogo, lakini ipo, tunataka iishe kabisa. Matukio ya ubakaji sio makubwa, lakini hilo hilo moja linalotokea, hatutaki binti mdogo anaharibiwa maisha kwa matukio haya ya ubakaji. Sungusungu na waamini na nawategemea, mkishirikiana na polisi kata wetu, naamini kabisa haya matukio ya ukatili yataisha. Nawashukuru sana, nilikuja nikawaambia wanaume msipige wake zenu na magongo na mafimbo, mwapige kwa 1200 na mmenisikia, na sasa hivi matukio ya wanawake kupigwa yameisha. Hongereni na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Lakini la mwisho, zipo changamoto za matishio. Matishio, mtu anaandika kinoti kwamba fulani atauawa. Kitu kikubwa tunatakiwa tujipongeze, tumewamaliza wale wakata mapanga, wamehama ndani ya eneo letu. Ina maana wangekuwepo, wangekodiwa, na hayo wanayoyatamani hao wanaotuma hivyo vimemo yangefanikiwa. Nichukue fursa hii kuwaambia kila anayenisikia kwamba wewe unayemtishia mtu kwamba utamuua, nisite tu kusema unaweza ukafa wewe na huyo unayemtishia akabaki. Jeshi la polisi liko imara na hatuna muhali na muhalifu. Hata wewe unayemtishia mauaji mwenzako, wewe ni mhalifu, na popote ulipo tutakufikia na tutakukamata. Nawaomba tuendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwalea vizuri watoto wetu ili tupate kizazi bora cha baadaye. Nafurahi sana kuona hii shule inafanya vizuri. Ina maana shule hii ina viongozi wengi wengi wa baadaye. Mungu awabariki na asanteni sana. Nawaombeni niseme neno moja la mwisho. Kituo cha polisi chochote utakachoenda, chochote kituo cha polisi utakachoenda, huduma ya polisi ni bure. Tafadhali nawaomba usitoe hela ya aina yoyote kwa huduma yoyote ya polisi. Dhamana ni bure, na mtuhumiwa ambaye hatuhumiwi kwa kosa la mauaji na la unyang'anyi wa kutumia silaha, dhamana anatakiwa apate ndani ya masaa 24. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatuwezesha sisi jeshi la polisi. Si mnaona hata ninapendeza eh? Uniform nzuri, magari yapo, mafuta yanatolewa. Kwa hiyo huduma ya kipolisi inatakiwa itolewe bure ili tumuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Sasa polisi anayetaka pesa kwa ajili ya kukupa huduma, polisi anayetaka pesa kwa ajili ya kukupa dhamana, huyo ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Na wewe ukitoa pesa, na wewe utakuwa mhalifu wa kutoa rushwa, na yule aliyepokea naye ni mhalifu wa kupokea rushwa.
Hizi ni ripoti kutoka mkoani Geita na Baraka Fulgence.